Sio kila jambo baya linapokupata wewe ulipokee kwa ubaya. Muda mwingine tunapata na mambo mabaya ikiwa ni njia ya kupata jambo lililo bora zaidi. Hii story ya mwamuzi wa Somalia Omar Artan imetukumbusha jambo hili, na mimi nimefurahi sana nilivyosikia story yake, namna ambavyo jamaa alianza kuwa refari. Jamaa akiwa mdogo huko nchini Somalia katika mji wa Mogadishu alikuwa na ndoto ya kuwa mchezaji mpira mkubwa, yani hiyo ndio ilikuwa ndoto yake. Lakini kwa bahati mbaya akiwa na umri mdogo akapata injury ya mguu, ndipo akaacha hizo ndoto za kuwa footballer. Sasa siku moja akiwa mtaani huko Mogadishu, watu wakawa wanacheza mechi. Sasa wachezaji wa timu zote mbili wakamkataa mwamuzi, ndipo wakamwomba Omar Artan achezeshe. Hapo jamaa hajawahi kuchezesha kabisa, yani hajui mambo ya urefari, hajawahi kuchezesha kabisa. Wakamwomba, tunaomba uchezeshe hii mechi. Omar Artan akakubali, akachezesha mechi na akachezesha mechi vizuri sana, na kuanzia hapo safari yake ya kuwa refari ikaanza. Akaanza kualikwa kwenye mechi za mtaani taani, mechi za matamasha, anachezesha. Baadaye akaja kukutana na mtu mmoja anaitwa Osman Jamaa Dirak. Huyu alikuwa ni mkuu wa marefali katika nchi ya Somalia, ndo akaanza kumfundisha namna ya kuchezesha ile professional way, akamfundisha akamfundisha, akawa anampika Artan aje kuwa refari mkubwa duniani, yani international referee. Lakini kwa bahati mbaya mwaka 2017 Dirak alipigwa shaba akafariki. Akiwa anatoka msikitini akapigwa shaba nyumbani kwake akafariki. Kitu hiko ambacho kilimsikitisha sana Omar Artan, lakini baada ya hapo akaendelea kupambania ndoto zake, akaja kuwa refari mkubwa sana. Kwa hiyo mpaka hapo na unaweza ukaona kwamba jamaa alikuwa na ndoto ya kuwa footballer, lakini maisha yakampeleka sehemu nyingine. Yani baada ya kuumia mguu akapata pass nyingine, akaja kuwa refari mkubwa mwaka 2025 akachukua tuzo ya refari bora wa Afrika, na mwaka 2026 akachaguliwa kuwa mmoja wa waamuzi wa Afrika ambao anaenda kuchezesha michuano ya World Cup. Kwa bahati mbaya alipofika nchini Marekani akazuiliwa kuingia katika nchi hiyo kutokana na vizuizi vya raia wa Somalia kuingia nchini Marekani. So tunarudi pale pale, sio kila jambo baya linapokupata wewe ulipokee kwa ubaya. Muda mwingine tunapata na mambo mabaya ikiwa ni njia ya kupata jambo lililo bora zaidi. Omar Artan alichukua lile jambo very positive, lakini ingekuwa mtu mwingine of course angekuwa very devastated kwa sababu ndoto yangu ilikuwa kuchezesha World Cup, nimefika hapa sijachezesha, inakuwaje? Lakini jamaa akakubaliana na hali, akarudi nyumbani, na kitendo kile cha kukataliwa kuingia nchini Marekani kikafanya dunia nzima imjue. Sio kila jambo baya linapokupata ulipokee kwa ubaya. Muda mwingine jambo baya linakupata ikiwa ni njia ya kupata jambo lililo jema zaidi. Siku chache baadaye Omar Artan akatangazwa na UEFA kwamba atachezesha mechi ya UEFA Super Cup kati ya PSG na Aston Villa, na Jumatano hii Agosti 12 kupitia DStv kifurushi cha poa 11,500. Wakati unaangalia mechi kati ya PSG na Aston Villa utamwona Omar Artan akichezesha mechi hiyo kubwa kabisa duniani. Pengine angeruhusiwa kuingia nchini Marekani asingeweza kupata hii nafasi, lakini kitendo chake cha kukataliwa akapata nafasi hii ambayo itamfanya awe refari mkubwa sana, kwa sababu hii ni mechi kubwa sana duniani. Kwa hiyo ondoka na hilo jambo na kuja kama motivation speaker. Sio kila jambo baya linapokupata ulichukulie kwa ubaya. Muda mwingine unapatwa na jambo baya ikiwa ni njia ya kupata jambo lililo jema zaidi. Mwanzoni nilikwambia kwamba jamaa alitaka kuwa footballer, akavunjika mguu, akaangukia kwenye urefari, akazuiliwa kuingia nchini Marekani, akapata mechi ya UEFA Super Cup.